Muda una thamani kubwa kwenye maisha yetu. Muda haufai kuchezewa. Wapi unautazamia muda wako? Haijalishi uko ofisini ama shuleni ama shughuli zako ni za mtaani. Asubuhi mpaka jioni tuko na wewe kuhesabu pamoja kila dakika tunayowekeza kwenye ndoto zetu. Kila saa, kila dakika, kila sekunde ina thamani. Trust me, duka lenye saa nzuri na kila brand kubwa ni Oda Stores. Ziko saa za kila aina na kila brand na saa za kila jinsia, yaani wanawake na wanaume. Oda Stores, duka lipo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Tufuate Instagram @oda.stores_ ama piga simu 0685 304952. Elevate your style, embrace your moments and seize the essence of time. Afrika pamewahi kutokea madikteta, majitu yaliyoandika historia chafu ya dhambi na dhulma kwa wino wa damu nyeusi. The like of Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga wa Congo, Charles Taylor wa Liberia, Duli Idi Amin Dada wa Uganda, Sekou Toure wa Guinea. Hawa katika orodha yao kileleni liko jina la mwenzao, jina lake Omar al-Bashir.
For more than a decade, Omar al-Bashir has been wanted by the International Criminal Court on charges of war crimes, crimes against humanity, torture, rape, and genocide in the Darfur region.
Omar al-Bashir alitawala Sudan, utawala uliodumu kwa miaka 30 ya mateso, damu na jasho. Dunia inapotafuta mifano kuelezea juu ya utawala wa mkono wa chuma, mfano unaopigwa mmojawapo ni wa utawala wa Omar al-Bashir. Mpaka anang'oka madarakani, Omar al-Bashir mkono na ulimi wake umetekeleza vifo vya Wasudan wasiopungua 400,000. Karibu kuitazama simulizi ya maisha ya Omar al-Bashir, simulizi itakayotusafirisha katika historia ya vita ya Sudan tangu mwanzo mpaka ilipo sasa.
Nia Luak lived near Pultuuni, site of a huge government garrison protecting London's operations. She says oil never brought her any benefits.
The Storybook.
Omar al-Bashir alizaliwa Januari 1 mwaka 1944 katika kijiji cha Hosh Banaga katika mji wa Shendi, enzi za Sudan iliyokuwa sehemu ya ufalme wa Misri na kutawaliwa kwa ushirikiano na mataifa mawili, Uingereza na Misri. Omar al-Bashir ni mtoto wa pili kati ya watoto 12 wa mzee Hassan bin Ahmed na mamaye Hedei Muhammad al-Zain, wazee waliokuwa wanajihusisha na ufugaji ikiwa sehemu ya asili yao, watu wa kabila la Ubedaria. Ubedaria iko ndani ya kabila kubwa la Jaalin ambalo ni sehemu ya Wasudan wenye asili ya Kiarabu, likikadiriwa kuwa na watu wapatao milioni 4. Elimu yake nzima ya msingi aliisoma huko kijijini kwao Shendi, na akiwa bado yungali shule ya msingi, Julai 23 mwaka 1952 akashuhudia tukio zito la kihistoria la mapinduzi ya Sudan kuung'oa utawala wa Misri na wakoloni Uingereza. Kundi la maofisa wa kijeshi wa Sudan waliojiita Free Officers Movement, kwa kifupi FOM, wakiongozwa na Mohamed Naguib na Gamal Abdel Nasser ndio waliofanya mapinduzi hayo kwa kuanza kuung'oa utawala wa kifalme wa Misri. Utawala mpya wa FOM ukatangaza kutotambua Sudan kuwa ni sehemu ya Misri wala utawala wa pamoja wa Uingereza na Misri katika ardhi yake. Hapa Uingereza ikawa haina namna zaidi ya kuanza mchakato wa kuipatia rasmi uhuru Sudan. Ila katika zoezi hilo Uingereza ikafanya dhambi inayoitesa Sudan mpaka hii leo.
Enzi za ukoloni wake, Uingereza iliigawa Sudan katika kanda mbili: kanda ya kaskazini, eneo lililochukua asilimia 65 ya ardhi yote ya Sudan, na kanda ya kusini ambayo inamiliki asilimia 35 ya ardhi ya Sudan, huku kila kanda ikiwa na utawala wake, jambo ambalo likasimika mizizi ya utengano baina ya Wasudan. Ukanda wa kaskazini asilimia kubwa ni Wasudan wenye asili ya Kiarabu, na baina yao Waislamu ndio wengi hata kwa wale wasio na asili ya Kiarabu. Huku ukanda wa kusini asilimia kubwa ni Wasudan weusi na wengi wao ni Wakristo, na wachache baadhi wana imani za dini za kiasili za kuabudu mizimu. Watu wa Sudan wakabaguana kwa tofauti ya dini na tofauti ya rangi kabla hata ya kukabidhiwa rasmi uhuru wao na wakoloni wa Kiingereza. Uingereza waliwagawanya wa Sudan ikiwa ni ile sera yao ya divide and rule. Wagawanye watu wasiwe na umoja ili iwe rahisi kuwatawala. Majadiliano ya kupatikana kwa uhuru yakawa yanaendelea bila ya ukanda wa kusini kushirikishwa kikamilifu. Novemba mwaka 1953 kukaitishwa uchaguzi wa wabunge ambao ndio utatoa hatma ya utawala mpya wa Sudan baada ya uhuru. Uchaguzi huu ulihusisha zaidi kanda ya kaskazini, huku kanda ya kusini ikiwa inaburuzwa tu ikipelekeshwa. Pia vyama vya kutokea ukanda wa kaskazini vikasimamisha wagombea hadi maeneo ya ukanda wa kusini kupitia wagombea wenye asili ya huko huko kusini. Vyama vya ukanda wa kaskazini vilikuwa imara zaidi sababu vina watu wengi zaidi na nguvu kubwa hata ya kiuchumi. Ila kumbuka, ukanda wa kusini ulikuwa na eneo dogo, hivyo ulikuwa na watu wachache, na hata hawa wachache bado pia hawakuwa na umoja na pia hawakuwa tayari kushiriki uchaguzi ambao hawakuhusishwa mchakato wake, kwa maana wenyewe kama wangeshirikishwa walitaka kuendelea kuwepo kwa utawala wa kikanda. Walitamani kupata uhuru wa kujitawala wenyewe, kuwa taifa huru kabisa, sababu waliona tofauti zao za rangi na dini zingezidi kuwafanya watengwa ndani ya Sudan. Na kama isingewezekana kujitenga huko, basi angalau kungekuwa na serikali ya shirikisho. Yaani ukanda wa kusini uwe na serikali yake na ukanda wa kaskazini uwe na serikali yake, kisha pawepo serikali ya shirikisho ambayo itatawala kote kaskazini na kusini. Kwa hiyo kungekuwa na chaguzi za kanda na uchaguzi wa shirikisho, huku kila kanda ikiwa na uhuru wake mkubwa, kama vile kuwa na bunge lake, kuwa na mahakama yake na kuwa na mihimili mingine ya serikali na vinginevyo. Lakini walilolitamani watu wa ukanda wa kusini mwa Sudan halikuwezekana, na chama cha ukanda wa kaskazini National Unionist Party NUP kikaibuka na viti vingi vya ubunge, ikiwemo mpaka kunyakua majimbo ya ukanda wa kusini. Na hata chama kilichofuata kilikuwa chama cha ukanda wa huko huko kaskazini. Basi baada ya kuongoza katika uchaguzi, chama cha NUP kikaunda serikali chini ya waziri mkuu Ismail Al-Azhari. Na kwa utaratibu wao wakati huo waziri mkuu alikuwa ndio kiongozi mkuu wa serikali. Hivyo ikaundwa serikali ambayo watumishi wake kila sekta walitawala watu wa kanda ya kaskazini. Mpaka maeneo mengi ya kanda ya Sudan Kusini, viongozi na watumishi wengi walikuwa ni watu toka vyama vya ukanda wa kaskazini. Kati ya watumishi 800 wa serikali ni watumishi 16 tu walikuwa ndio watu wenye asili ya ukanda wa Sudani ya Kusini. Basi kipindi hiko ubaguzi ulikuwa nje nje, wa Sudan wa ukanda wa kaskazini walijiona wao ndio wa daraja la juu. Uvumilivu wa karaha hizi zote ukawa mgumu kwao, na wakaamini zitazidi pale watakapokabidhiwa uhuru wao kikamilifu, kwa mujibu wa majadiliano kati ya Wasudan wa ukanda wa kaskazini na mkoloni Mwingereza. Na kilichowaaminisha kuwa shida zitazidi zaidi ni tetesi kuwa serikali mpya baada ya uhuru, serikali inayoongozwa na Wasudan wa ukanda wa kaskazini, inapanga kulifanya taifa la Sudan kuwa taifa la Kiislamu na kuongozwa kwa kutumia sheria za Kiislamu. Hii ilimaanisha nao Wasudan wa ukanda wa kusini ambao si Waislamu, wao pia watalazimika kuongozwa kwa sheria za dini ya Kiislamu wakati si imani yao. Vuguvugu hili likapelekea mwaka 1955 kukaanza kwa uasi jeshini huko kusini mwa Sudan na kuwa mwanzo wa vita ya wenyewe kwa wenyewe.
Na miaka kadri ilivyokuwa ikisogea ndiyo ilikuwa uhasama baina yao ukizidi kuwa mkubwa. Na kwa watu wa ukanda wa Sudan Kusini walikuwa wakizidi kujipanga vizuri kutoka vikundi vidogo vidogo visivyokuwa na mwelekeo na kujiimarisha kuwa vikundi vikubwa vyenye malengo ya kueleweka. Mfano wake kundi la Anyanya lililoanzishwa mwaka 1963 na kundi la Azania Liberation Front ALF lililoanzishwa mwaka 1965. Chachu ya makundi makubwa hayo ilipelekea mataifa ya Uganda, Israel, Congo Brazzaville, Kenya na Ethiopia kuwasapoti katika harakati zao za kujikomboa Sudan ya Kusini, na hivyo kuzidisha ukubwa wa vita kule Sudan, kwa maana wa Sudan wa ukanda wa kaskazini nao walikuwa wakisapotiwa na UAR, muungano wa mataifa ya Misri, Syria na ukanda wa Gaza. Pia walisapotiwa na taifa la Libya na Umoja wa Kisovieti. Hali tete hii haikuzuia kukabidhiwa kwa uhuru wao Januari mosi mwaka 1956, Sudan ikawa huru rasmi. Uingereza na Misri iliondoa masalia yao yaliyobaki katika nchi hiyo, na wakati huo Omar al-Bashir ndiyo alikuwa anamalizia elimu yake ya msingi na yu tayari kuanza sekondari. Al-Azhari aliyekuwa waziri mkuu hakudumu kwenye kiti chake. Mwezi Julai mwaka 1956 alipigiwa kura ya kutokuwa na imani naye, na kutokana na mivutano ya kisiasa iliyoibuka ndani ya chama chake baada ya kiongozi mkubwa mwenzie Sayyid Ali Al-Mirghani kujiengua na wafuasi wake na kuanzisha chama kipya kijulikanacho kama People's Democratic Party PDP. Pia namna alivyoshughulikia uasi wa kusini haukuwafurahisha watu wa kaskazini, maana ilitegemewa atamalizana nao na kuwaua nguvu kabisa ili isijirudie tena, ila haikuwa hivyo. Hakuweza kuwadhibiti, bali kila siku walikuwa wakizidi kuimarika. Waziri mkuu mpya akawa Abdallah Khalil, na yeye akaendeleza sera za upendeleo kwa Wasudan wa ukanda wa kaskazini, huku akiwakandamiza wale wa ukanda wa kusini na waasi wao. Mwaka huu huu Omar al-Bashir akahitimu elimu yake ya msingi, na familia yake ilikuwa na mpango wa kuhamia Khartoum, mji mkuu wa Sudan, katika harakati za kutafuta maisha. Kwa hiyo kwa familia wakati huu ulionekana ndio sahihi ili mtoto wao akaanze elimu ya sekondari huko Khartoum, na ikawa hivyo. Akiwa anaendelea na masomo yake, akashuhudia mapinduzi ya kwanza ya kijeshi nchini mwake chini ya mkuu wa majeshi Meja General Ibrahim Abud. Tarehe 17 Novemba mwaka 1958, Meja General Abud alimweka pembeni Khalil na serikali yake kwa madai hawatoshi kutumikia wa Sudan kutokana na hali mbaya ya kiuchumi na kiusalama, huku wao na familia zao wanajinufaisha wenyewe tu. Kwa hivyo kiuchumi, Waziri Mkuu Khalil alishutumiwa kwa kutokuwepo mipango mikakati yoyote yenye lengo la kuikwamua Sudan zaidi ya porojo tu za kuvutana kisiasa. Na kiusalama alilaumiwa kwa kushindwa kudhibiti uasi unaoendelea kusini. Kwa hivyo mawaziri wakuu wote wawili walionekana hilo swala limewashinda sasa. Maana kama kwa namna za kijeshi wameshindwa kulimaliza, basi wakae mezani na Wasudan wa ukanda wa kusini na kujadiliana nao na kuona wanaweka vipi mambo sawa ili kila upande uridhike, na kwa pamoja kama taifa waungane katika harakati za kuleta maendeleo ya Sudan. Ni sababu hizi na nyinginezo nyingi alizozitoa Meja General Abud baada ya mapinduzi yake zikawavutia Wasudan wengi ambao nao walijionea mapungufu hayo na wakategemea sasa wamepata mkombozi atakayeweka sawa maslahi ya wote na kubaki wanasubiri hilo kwa hamu. Meja General Abud katika namna zake za kuimarisha zaidi utawala wake wa kijeshi, kwanza kabisa akavunja bunge. Pili, akapumzisha vyama vya siasa na kuwaambia watulie kimya, na tatu, akaweka pembeni katiba ya muda mfupi iliyokuwa ikiongoza nchi kwa wakati huo, na hata hakuendeleza juhudi za upatikanaji wa katiba ya kudumu. Haya yote ukitafakari ni kuiweka Sudani mfukoni mwake aichezee atakavyo. Sasa mchaka mchaka ukawa umeanza na ahadi zake zikawa kinyume na mategemeo ya wananchi ambao mwanzo walimtazama kama mkombozi.
Juhudi kubwa za Meja Jenerali Aboud ikawa ni kupambana vilivyo na wapinzani na wakosoaji wa utawala wake wa mabavu. Na tatizo la uasi la kule ukanda wa kusini ndiyo akalizidisha maradufu kutokana na matumizi makubwa ya nguvu aliyoamini ndiyo njia pekee ya kurejesha amani. Katika watawala wote wa Sudan tangu mwaka 1956 mpaka leo hii 2024, ukimtoa Omar al-Bashir baadaye atakapokuja kuwa madarakani, basi huyu bwana Meja General Aboud ndiye anayefuatia kwa rekodi za kuua watu wengi zaidi. Wakati huo utawala wa mkono wa chuma ukiendelea chini ya Meja General Aboud, bwana mdogo Omar al-Bashir akawa amehitimu masomo yake ya sekondari na mwaka 1960 akiwa na umri wa miaka 16 akajiunga na jeshi. Na mwaka huo huo akapata ufadhili wa serikali kwenda chuo cha jeshi kule Misri. Huko alikwenda kusomea shahada ya sayansi ya jeshi, ikiwa moja ya lengo la utawala wa Meja General Aboud katika kujiimarisha kijeshi. Misri ilikuwa imepiga hatua ya mbali kwa kila kitu, na hivyo kuonekana mwanajeshi aliyepikwa huko ni bora zaidi na ataleta uzoefu nyumbani kwao kwa wenzake, na miaka kadhaa mbele kutatengenezwa jeshi bora ambalo litaweza kutimiza lengo lao la kujenga jeshi imara litakaloweza kumaliza uasi wa Sudan Kusini. Mwaka 1963 Omar al-Bashir akahitimu na kurudi nyumbani, ambako nako pia akajiendeleza zaidi na mafunzo ya kijeshi katika vyuo vya kule Sudan. Na hakuwa peke yake, bali yeye na wenzake wengine. Ilikuwa ni kizazi kipya cha kijeshi kilichokuwa kikiandaliwa kuwa imara zaidi. Akiwa jeshini sasa akashuhudia tena anguko la serikali ya kijeshi baada ya kuzuka kwa migomo na maandamano ya nchi nzima. Meja General Aboud akaona ni dhahiri amechokwa, ila bado akawa anatamani kung'ang'ania madaraka. Hivyo akatangaza amevunja serikali yake ya kijeshi, ikiwa ni katika maamuzi ya kurudisha utawala wa kiraia. Hapo akawa amewapoza wa Sudan na akatangaza kuvitaka vyama vya siasa kuunda serikali ya mpito chini yake, serikali itakayowahudumia raia wao mpaka pale uchaguzi mkuu utakapopitishwa na kupatikana serikali mpya ya kiraia. Vikafanyika hivyo na waziri mkuu mpya akawa Sir Al-Khatim Al-Khalifa, na kulikuwa na mabadiliko ya tija kidogo kwa mara ya kwanza ukanda wa Sudan Kusini, kwa maana ukanda huo ukatoa kiongozi mwenye cheo kikubwa Bwana Clement Mboro aliyeshika nafasi ya waziri wa mambo ya ndani. Ila wa Sudan wakaona Meja General Aboud anaweza kufanya janja janja huko mbele, na kama ataendelea kushikilia nafasi ya kiongozi mkuu wa taifa hilo, hivyo likaanza vuguvugu jipya kumkalia kooni, kumshinikiza ajiuzulu kama kweli nia yake ni kurejesha utawala wa kiraia. Meja General Aboud alijaribu kuwa mtata kidogo, lakini tarehe 15 Novemba mwaka 1964 akajiuzulu na mamlaka yote kuwa chini ya Sir Al-Khatim Al-Khalifa, na kihistoria haya yakasajiliwa kama mapinduzi ya mwaka 1964 au mapinduzi ya Oktoba, mapinduzi yaliyoweza kuhitimisha utawala wa kwanza wa kijeshi Sudan.
The Storybook.
Juni mwaka 1965 uchaguzi mkuu wa wabunge ukafanyika na chama cha National Unionist Party NUP kikaibuka na ushindi wa kupata viti vingi na kutoa waziri mkuu mpya Muhammad Ahmad Mahgoub, ambaye katika serikali ya mpito alikuwa waziri wa mambo ya nje. Ila alihudumia muda mfupi, kwani mwaka 1966 kukatokea mtafaruku ndani ya chama chake na kumlazimisha kujiuzulu, na kutoka kwa wapinzani wake wa ndani ya chama chao cha NUP pakapatikana waziri mkuu mpya Sadiq al-Mahdi. Mwaka huo huo 1966 Omar al-Bashir akahitimu mafunzo yake maalum ya kijeshi na mwaka 1967 akateuliwa kuongoza kamandi ya Magharibi, uteuzi uliothibitisha ameaminika na ameiva kwelikweli. Ikumbukwe vita ya wenyewe kwa wenyewe huko kusini vilikuwa vikiendelea, na wakati huo Vita hiyo ndiyo iko kwenye kilele chake kutokana na makundi ya waasi kuimarika zaidi kutokana na misaada wanayopata kutoka mataifa mbalimbali. Mwaka huo huo 1967, waziri mkuu mpya Sadiq al-Mahdi akapoteza ushawishi ndani ya chama na kulazimishwa kujiuzulu na nafasi yake kurudishwa kwa Muhammad Ahmad Mahgoub kwa mara ya pili. Vurugu zote hizi ilitokana na kuwepo kwa tatizo kubwa la mpasuko na makundi ndani ya chama cha NUP. Kundi litakalokuwa na nguvu wakati huo ndiyo litakaloweka waziri mkuu wake kwa kumfanyia figisu aliyeko madarakani, na kiuhalisia haikuwa na afya kwa taifa, sababu ilipelekea mtikisiko wa kisiasa na kuzidisha matatizo yasiyo na ulazima. Kumbuka yote hayo yakiwa yanaendelea, Omar al-Bashir alikuwa akiyaona yote hayo, na kipindi hiko ameshaingia jeshini. Mwaka 1969 Omar al-Bashir akatolewa kule kamandi ya magharibi na kupangiwa awe kiongozi wa kikosi cha Airborne, yaani kikosi cha wanajeshi wa ardhini wanaobebwa na ndege na kushushwa eneo la mapigano wakiwa wanashushwa kwa maparashuti. Kipindi hiko hiko mwaka 1969 Omar al-Bashir akashuhudia mapinduzi ya pili ya kijeshi chini ya Kanal Gafar Nimeri aliyehitimisha utawala wa kiraia wa Mahgoub, huku sababu za kufanya hivyo zikiwa ni zile zile kama za Meja General Abud. Kanali Gafar Nimeri akilaumu utawala wa Mahgoub kuwa ni utawala dhaifu usioweza kumaliza tatizo la uasi na usioweza kuleta maendeleo ya taifa kwa ujumla. Na kuthibitisha utawala wa kijeshi umerudi kwa mara ya pili, Kanali Gafar Nimeri akavunja bunge, akaweka katiba pembeni na kufungia vyama vya siasa. Mchaka mchaka ukaanza kwa mara nyingine tena, kwa maana mapema tu alipata upinzani mkubwa kutoka kwa ukanda wa kusini, vita ikachachamaa, na huku ukanda wa kaskazini akawa akipigwa mawe na wanasiasa na wafuasi wao waliochukizwa na kufungia kwake vyama vya siasa. Kama kawaida, lazima nguvu kubwa itumike ili ajihakikishie utawala wake hautingishwi wala kuanguka. Kanali Nimeri akadhamiria kurekebisha makosa yaliyofanywa na utawala wa kwanza wa kijeshi. Mfano, aliwastaafisha wanajeshi waliokuwa na vyeo vikubwa kuliko yeye, kisha akajipandisha cheo kuwa meja jenerali. Tatu, alifanya jitihada za kuua upinzani wowote aliouona unachipukia dhidi yake. Ila bado hakuachwa kujaribiwa kwa kukumbwa na majaribio ya mapinduzi ya kijeshi manne kutokea ukanda wa kaskazini. Majaribio ya mwaka 1970, 1971 na 1976 yakiongozwa na mwanasiasa Al-Mahdi, huku jaribio la mwaka 1975 likifanywa na mwanajeshi Brigedia Hassan Hussein Osman. Na majaribio ya mwaka 1970 na lile la mwaka 1971 yakamshawishi kuanza kuzisikiliza taasisi za dini ya Kikristo, yaani taasisi ya World Council of Churches WCC na taasisi ya All Africa Conference of Churches AACC, zilizokuwa zikijaribu kumaliza vita ya wenyewe kwa wenyewe huko Sudan. Tawala zilizopita pamoja na hii tawala yake mpya Brigedia Hassan Hussein Osman zilikuwa zikiwapuuza kwa kuona matokeo ya majadiliano yatawapendelea ukanda wa Sudani ya Kusini, ila sasa yeye akawapa nafasi ili angalau apunguze uadui, na akifanikiwa kufanya hivyo atajinufaisha sana kisiasa kwa kuwa atatajwa ndiye aliyeweza kumaliza mgogoro wa muda mrefu baina ya Sudan Kusini na Sudan ya Kaskazini. Brigedia Hassan Hussein Osman alilenga hata watu wa kaskazini wanaosapoti vyama vyao vya siasa alivyovifungia wavutiwe naye kama mtu sahihi wa kuwafikisha pale wanapoota, maana wanasiasa wamechelewesha sana maendeleo ya Sudan kutokana na mivutano yao isiyo na tija kwa taifa. Kuanzia mwaka 1971 ndiyo mazungumzo yalikuwa yameiva, na baada ya kuvutana kwa hapa na pale na WCC na AACC, hatimaye serikali hii mpya na taasisi hizo za Kikristo wakaafikiana mambo kadhaa yaliyowakaribisha wawakilishi kadhaa wa kutoka ukanda wa kusini, nao watoe maoni yao na hatimaye kuhitimisha majadiliano hayo na serikali ya Brigedia Hassan Hussein Osman. Na kisha baada ya majadiliano hayo wasainishane makubaliano yao mapya na amani irudi. Wakakubaliana mwezi Machi mwaka 1972 kusaini mkataba wa amani huko Addis Ababa, mji mkuu wa Ethiopia, ambako majadiliano yote ya amani yalikuwa yakifanyika huko, na majadiliano hayo yakabatizwa jina la makubaliano ya Addis Ababa.
Mambo muhimu waliokubaliana: moja, ukanda wa Sudani ya Kusini utakuwa na uhuru fulani wa kujitawala kwa kiasi na hata watakuwa na serikali yao, mahakama na vinginevyo. Pili, suala la dini kutoingiliwa na serikali kuu. Tatu, mikoa mitatu inayounda ukanda wa Sudani ya Kusini inavunjwa na kutokuwepo tena na kubakia tu kitu kimoja kiitwacho ukanda wa Sudani ya Kusini. Nne, wapiganaji yani wale waasi wa kule Sudani ya Kusini wataingizwa jeshini na polisi. Yote hayo ndio wa Sudani wa Kusini walikuwa wakiyataka toka kipindi kile cha majadiliano ya kukabidhiwa uhuru wao toka kwa Mwingereza, bila ya kujalisha kwamba bado kuna mambo serikali kuu itakuwa na uwezo wa kuyaingilia. Baada ya kila upande kusain, ikawa mwisho wa vita ya kwanza ya Sudan iliyodumu kwa miaka 16 na miezi 7, huku ikikadiriwa wa Sudan hasa wa ukanda ya kusini wapatao 500,000 mpaka milioni 1 walipoteza maisha kutokana na vita hiyo. Kama ilivyotegemewa ndivyo ilivyokuwa kwa Meja Jenerali Nimeri. Akanufaika sana kisiasa ndani na nje ya Sudan kwa kuonekana shujaa mleta amani, na hapo akabakia kupambana na upinzani wa wanasiasa wasiomuelewa. Oktoba mwaka 1973 kukazuka vita ya Yom Kippur kati ya muungano wa mataifa ya Kiarabu yakiongozwa na Misri na Syria dhidi ya Israel. Katika vita hii Sudan ilikuwa sehemu ya muungano huo wa mataifa ya Kiarabu, na miongoni mwa wanajeshi wake waliopigana vita hii ni Omar al-Bashir. Vita ilidumu kwa wiki 2 na siku 5 na Israel ikaibuka mshindi. Waliporudi nyumbani, Omar al-Bashir akaendelea na majukumu ya kijeshi mpaka mwaka 1975 alivyopangiwa kazi nyingine ya kijeshi katika falme za Kiarabu. Mwanzoni mwa miaka ya 1980 akarudi Sudan na kuendelea kulitumikia jeshi la Sudan katika nafasi yake ile ile ya kiongozi cha wanajeshi wa ardhini wanaotupwa kwa ndege kwa maparashuti. Wakati huu aliporudi alikuta sintofahamu ya chini kwa chini kati ya utawala wa Nimeri na watu wa ukanda wa kusini, huku ikionyesha kuna dalili ya kuvunjika kwa makubaliano ya Addis Ababa kama jitihada za haraka hazitochukuliwa. Sintofahamu hiyo ilikuwa imegawanyika katika mambo makuu matatu. Moja, ugunduzi wa mafuta ukanda wa kusini, na kama utawala wa Nimeri ungejua hili mapema basi wasingekubali makubaliano ya Addis Ababa, sababu ni sawa na kutupa fuko la fedha. Mafuta ni utajiri mkubwa sana, na mapema tangu kugundulika kwake ilionekana neema kuanza kumiminika ukanda wa kusini. Wawekezaji walianza kukimbilia huko, na sababu wana uhuru fulani, basi hawapangiwi la kufanya, na hivyo ikasababisha wakati mgumu sana kwa serikali kuu kukubali kirahisi ya kwamba mafuta hayo yawaneemeshe watu wa Sudan Kusini peke yao. Mbili, vuguvugu hilo lilitokana na kufeli kwa mradi wa uboreshaji wa kilimo na ufugaji ukanda wa kaskazini. Hivyo nchi nzima ya Sudan ikabaki kuwa tegemezi kwa miradi ya kilimo ya ukanda wa kusini. Ukanda wa kaskazini wako kwenye ukingo wa jangwa la Sahara na kuna hitaji uwekezaji mkubwa wa kufanya ardhi yao iwe na rutuba pamoja na gharama kubwa za kuvuta maji kutoka mto Naili ili wafanye kilimo cha umwagiliaji. Wakati huo wenzao wa Sudani ya Kusini ardhi yao kiasili na rutuba na wanapata mvua nyingi na kuna vijito vingi vya mto Naili vinavyowawezesha ustawi wa mazao na mifugo bila kuhitaji nguvu. Sasa uhuru waliokuwa nao Sudan Kusini inawapa wakati mgumu ukanda wa kaskazini kuwa na maamuzi juu ya rasilimali za kusini, na wakati huo wanateseka na hali tete ya chakula watu wa kule kaskazini mwa Sudan. Wananchi waliposhikwa na njaa kali wakaijia juu serikali yao kuwa imeshindwa kuiongoza nchi vizuri. Wao Sudani ya kaskazini wanakufa na njaa, wakati kule Sudani ya Kusini vyakula viko tele. Tatu, Meja Jenerali Nimeri alianzisha ushirika wa karibu sana na kundi la Muslim Brotherhood ambalo linajulikana, moja ya itikadi yake ni kukuza na kusambaza Uislamu wa mlengo wa Sunni. Hii ikamaanisha kuna hatari ya kumshawishi Meja Jenerali Nimeri afanye Sudani nzima kuwa taifa la Kiislamu. Hatari hii ilionekana mapema ikatimia mwaka 1983 baada ya Meja Jenerali Nimeri kutangazia umma wa Sudan nzima kuwa taifa lao kuanzia siku hiyo litaendeshwa kwa sheria za Kiislamu, na pia amevunja serikali ya ukanda wa kusini na kurudisha kama zamani.
yaani serikali ya taifa zima itakuwa ni moja, na Sudani ya Kusini ameigawanya tena katika majimbo matatu. Hapa rasmi akawa amevunja makubaliano ya Addis Ababa na vita ya wenyewe kwa wenyewe kurudi tena ikijulikana kama vita ya pili ya Sudan, ambayo ilikuwa mbaya zaidi kuliko ya kwanza, kwa maana sababu vita hii ilihusisha mapigano ya kugombania rasilimali pia. Wakati huu ukanda wa Sudani ya Kusini ulikuwa umejipanga vizuri zaidi kutokana na kile kipindi cha kuwa huru. Walijiimarisha sana kisiasa, kiuchumi na kijeshi. Walikuwa wakijua kwamba kuna siku huenda amani baina yao itapotea tena.
The Storybook. The Storybook.
Katika harakati za kupambania malengo ya kimaisha, kila hatua ni muhimu sana. Kila hatua ya maisha yako ipe unadhifu, ipe thamani, ipe ubunifu wenye kupendeza mbele ya macho ya ulimwengu. Kwetu sisi, kila hatua ni hatua ya matumaini, unadhifu, ubora na ushindi. Vaa tokea nadhifu, uliyependeza, unayekwenda na wakati, na vaa original, kilicho bora zaidi. Iwe ni viatu vya ofisi, viatu vya sherehe ama casual. Karibu kwetu. Duka letu linaitwa Atuza. Tupo Mikocheni, barabara ya Rose Garden. To follow Instagram @atuza_ ama piga simu 0748634321. Unaonaje? Yes, sisi unatuonaje? Hatuvai kujistiri tu, iwe ofisini, safarini au madhabahuni tukizifunga pingu za maisha. Sisi kila siku tunalolifanya tunalifanya in style. Karibu kwenye familia yetu Suit Code. Kwetu zinapatikana suti za kila aina, casual suit, suti za ofisi na suti za harusi. Kwetu zinapatikana wool suit, cotton suit, shawl lapel suit, double breasted suit, tweed suit, flap pocket suit, tuxedos na aina zote za lapel suit na nyingine nyingi. Rock with us boss. Duka lipo Kariakoo, mtaa wa Kongo na Manyema, ama piga simu namba 0620849350. Tufuatilie Instagram @suit_codes. So why settle for ordinary when you can step into extraordinary? Elevate your wardrobe, elevate your presence, and elevate your life at Suit Code.